Makanisa mengi na watu wengi waliookoka tunadharaulika kwa sababu kuna watu ulipookoka tu, ulipotangaza tu kwamba nimeokoka, wakasema ngoja tuone Mungu wake. Lakini wakati wanakiri hivyo, lakini wanakutazama pia kwa jicho lingine kwamba ngoja kama Mungu wake ataonekana tutamfuata. Sikiliza, heshima yako mwanangu, heshima ya Mungu wako ni Mungu wake aonekane. Heshima ya Mungu wa mtu aliyeokoka ni Mungu wake aonekane. Na ataonekanaje? Aonekane kwenye familia iliyopo. Kuna watu utawahubiria injili kwa maneno, kuna watu utashika Biblia kuambia jamani nimeokoka, lakini wakiona matendo ya Mungu kwenye maisha yako, wakiona duka, wakiona afya, wakiona watoto wanachipuka, wakiona nyumba, wakiona mashamba, wakiona hatua, ndipo watasema hakika tulifikiri hafiki, lakini amefika, wacha tumfuate Mungu wake. Siku zote kwenye vita vyako hakuna mtu atakayekuelewa. Siku zote kwenye safari yako hakuna mtu atakayekuelewa. Lakini wacha Mungu aanze kujifunua. Mungu akijifunua wataelewa. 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 Haiwezekani kanisa libaki masikini. Leo kanisa tunakwenda kunyenyekea watu wa dunia ili watusaidie. Kwa nini kanisa wasiinuke watu ambao wana uwezo, wana uchungu na madhabahu, watabeba madhabahu, watakuwa watoaji? Shetani anajua Rehema akiinuliwa, huyu mwalimu akiinuliwa, Sara akiinuliwa, Alexis akiinuliwa, ana roho ya Mungu, ana hofu ya Mungu, atabeba kanisa, na akibeba kanisa cha kwetu kitaharibika. Kwa hiyo kamateni Alexis, atabaki kanisani lakini hakuna mafanikio. Asema Bwana, tunaangusha majitu leo. Lazima uende level ya baraka, lazima uende level ya baraka. Nainua watoaji ndani ya kanisa, nainua watoaji kwenye familia ya kwenu, nainua wasaidizi kwenye familia ya kwenu. Ninatabiri kinabii kwenu kusitokee masikini, ninatabiri kinabii kwenu atokee shujaa moja, ninatabiri kinabii akatokea kijana shujaa. Tunahitaji wakina Joshua kwenye familia, kwenye taifa, kwenye nchi, kwenye serikali, kila sekta. Maana wakatishaji tamaa ni wengi kwenye maisha, wakatishaji tamaa ni wengi kwenye familia. Lakini yuko wapi Joshua wa kanisa? Yuko wapi Joshua wa familia? Tunamtaka Joshua leo kwenye ibada ya leo, namtaka Joshua ambaye wakati wadharauliwa wanadharauliwa atasema nipo shujaa, hamtatesa familia ya kwetu. Wakati kanisa linaonewa atasema niko shujaa, kanisa halitaonewa. Na inua akina Joshua kwenye ibada ya leo. Mungu wangu alisikia yule Joshua, ainue roho ya Joshua ndani ya mtu mmoja atakayeangusha madhabahu. Maria wakati ana malaika anatumwa na Mungu kwenda kwake, alipofika nyumbani kwake akasema, salamu Maria uliopewa neema, Bwana yu pamoja na wewe. Maana